Na hapa studio niko na mgeni kutoka TAMWA ambaye ni mwanachama wa muda mrefu, Upendo Mwichande. Na leo kipindi cha leo nitaendesha mimi mwanamke Beatrice Eriki, kutokana na leo ni siku muhimu sana kwa wanawake. Ni siku ya wanawake duniani. Tanzania inaungana na nchi nyingine kusherehekea siku hii. Mgeni wangu Upendo Mwichande ametokea TAMWA, atatueleza mambo mbalimbali kuhusiana na suala la wanawake na watoto. Na hapa Channel 10 kwa siku ya leo vitengo vyote vitaendeshwa na wanawake. Hapa nitaendesha kipindi cha Baragumu na eneo letu la kurushia matangazo, chumba chetu cha kurushia matangazo atakuwepo Juliet Gabagambi, na chumba chetu cha habari kitaongozwa na mhariri mkuu wa habari Dina Chahali, kukiwepo na mhariri wa zamu Esther Mandosi Zelamura, na waandishi wetu mahiri wa kike atakuwepo Kisa Mwaipiana, atakuwepo Victoria Robert na Dorcas Raimus Mtenga. Kwa upande wa wapiga picha tutakuwa na Faraja Kihongole na Faudhia Yusuf. Naona mnaona timu jinsi ilivyokamilika kwa siku ya wanawake duniani. Sasa tunarejea kwenye kipindi chetu cha Baragumu, na mada yetu leo tutakayoiweka mezani ni mimba za utotoni. Tupate maneno mafupi kwanza ya ufunguzi wa kipindi hiki kutoka kwa mgeni wetu ambaye ametokea TAMWA, Upendo Mwichande. Anatueleza nini kuhusu maana ya mimba za utotoni? Karibu Upendo Mwichande.
Asante Beatrice. Kwanza habari za asubuhi. Na pia nasema hongereni sisi wote wanawake kwa siku yetu leo, na pia nawapongeza wanawake wa Channel 10 kwa kukamata leo studio. Hongereni sana.
Asante.
Kwa kweli inabidi tujipongeze sana sisi wanawake, leo ni siku yetu. Kama ulivyotanguliza, mimi naitwa Upendo Mwichande, natokea TAMWA. TAMWA ni taasisi ambayo inashughulikia masuala ya wanawake na watoto. Tunatetea haki za wanawake na watoto. Katika siku ya leo nimekuja hapa studio kuelezea changamoto ambazo bado wanawake na watoto wa Tanzania bado wanazipata. Kwa hiyo leo niko hapa kuelezea mimba za utotoni ambaye ni bado linaonekana ni tatizo kubwa sana Tanzania. Na yani kama tulivyosema, wanawake wanapata changamoto nyingi sana. Watoto wanapata mimba za utotoni, wanawake wanakeketwa. Kwa hiyo wanawake bado wana changamoto nyingi.
Labda dada Upendo, ni sababu gani ambazo zinachangia kuwepo kwa mimba za utotoni?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimba za utotoni zina sababu nyingi. Mojawapo ya sababu za mimba za utotoni kwanza ni wazazi wenyewe. Wazazi wanachangia sana kuzileta hizi mimba za utotoni. Kivipi? Kwa sababu wanadai sababu ya umaskini, kwamba kuna umaskini, kwa hiyo wanakuwa wanawaacha watoto wao, hawawalei hata kama wazazi wanavyotakiwa kumlea mtoto wa kike. Kwa hiyo watoto wanakuwa free, wanaweza kufanya mambo ambayo yanapelekea wao kupata mimba za utotoni. Lakini kitu kingine ambacho kinachangia mimba za utotoni ni miundombinu ambayo kwa kweli ya elimu Tanzania bado sio mizuri. Yaani kwa mfano utakuta mashule mengi hayana vyoo. Utakuta shule mfano za sekondari hazina mabweni. Kwa hiyo utakuta hasa kule vijijini watoto wanaishi mbali na shule. Kwa hiyo kile kipindi anatembea njiani kwenda shuleni, kunakuwa hapo katikati anaweza anarubuniwa. Unajua watoto wa kike ni rahisi sana kurubuniwa. Kwa hiyo wanakuwa anarubuniwa na wanaume, matokeo yake wanapata mimba za utotoni.
Na sasa kama TAMWA mnafanya tafiti mbalimbali, labda katika tafiti zenu za hivi karibuni ni mikoa gani ambayo mmebaini kuwepo kwa hilo tatizo?
TAMWA tumefanya, kwa mfano kuna utafiti tumeufanya kati ya Januari mpaka Oktoba mwaka jana. Tumekuja kugundua kwamba tatizo la mimba za utotoni lipo maeneo kama mfano tulifanya Tanzania bara na visiwani. Ukichukulia mfano Pemba, kwa kipindi hicho watoto 240 walipata mimba za utotoni. Sasa unaweza ukaona kwamba hilo tatizo yani jinsi lilivyo kubwa. Hiyo ni Pemba tu. Alafu utakuta Bagamoyo watoto 12 waliripotiwa kupata mimba za utotoni kati ya Januari na Juni mwaka jana.
Na tatizo hili mnaona lipo kwa kiasi gani kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania mimba za utotoni zipo asilimia 28 ya watoto ambao wako katika shule za msingi wanapata mimba za utotoni.
Na katika tafiti zenu, je, mmeweza kuzungumza na walimu ama wazazi wakawapa wenyewe kama wenyewe tatizo lao kubwa ni nini mpaka ili tatizo limetokea?
TAMWA tunazungumza sana kwa sababu hiyo ndio fani yetu sisi, kutoa elimu kwa wazazi, kwa yani jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ndio kama hivyo nilivyokuambia, upande wa wazazi wao wanakuambia umaskini ndio unapelekea sijui watoto kupata mimba za utotoni. Lakini pia tumegundua hao walimu ambao sisi tunawapa watoto wetu wawafundishe ndio hao hao wanatokea wanawapa mimba watoto. Kwa hiyo ni tatizo liko kubwa kwa kweli.
Kwa hivyo nataka kuniambia serikali ina wakati mgumu sasa kukabiliana na hili jambo, na labda ni kitu gani ifanye?
Serikali sisi kwa upande wetu ambao tunapenda hasa wafanye, kwanza waweke mazingira mazuri shuleni. Kwa mfano, shule ziwe na vyoo na hivi vyoo viwe na maji, kwa sababu utakuta watoto wa kike wanapomachua mara nyingi hilo pia tatizo linaanzia hapo, kwa sababu mtoto wa kike akiwa kwenye zile ada zake wanasema za mwezi anahitaji maji. Pale shuleni utakuta hamna maji. Kwa hiyo yule mtoto kwa kuona kitu pale shuleni hamna maji, na yeye ni mtoto ambaye anataka kujistiri, unaona. Kwa hiyo anaamua haendi shule, anakaa nyumbani siku labda 7. Kwa hiyo utakuta kila mwezi yule mtoto wa kike haendi shule kwa sababu shule hazina maji. Unaona. Kwa hiyo serikali iweke mazingira mazuri ya shule kwanza, kuwe na maji shuleni, waangalie kama mtoto wa kike anahitaji zaidi maji kuliko hata ilivyo mtoto wa kiume. Sasa hii mambo ya kuwa mtu anakaa nyumbani mpaka ile hamu ya kusoma sasa anakuwa hana, anaanza kufikiria mambo mengine ambayo yanampelekea kupata mimba za utotoni.
Naona kama linaendana na swala la malezi kwa ujumla. Vipi kuhusu malezi ya watoto wa kike?
Malezi ya watoto wa kike ni tofauti sana na malezi ya watoto wa kiume. Mtoto wa kike ndio leo hii tunasherehekea siku ya wanawake, lakini ndio hawa watoto wa kike ambao baadaye wanakuja kuwa wamama katika jamii, wanakuja kuwa viongozi katika jamii. Na mama kama tunavyojua wote ana mchango mkubwa sana katika jamii. Kwa hiyo malezi ya mtoto wa kike yazingatie maadili. Mama anatakiwa amfuatilie mtoto wa kike zaidi. Asiwe tu anakubali mtoto anamwambia mama naenda sehemu fulani, hala hajui anaenda wapi, anamruhusu tu. Anatakiwa amfuatilie yule mtoto anaenda wapi, anaenda kufanya nini, kwa sababu mtoto wa kike anahitaji uangalizi wa hali ya juu kuliko mtoto wa kiume. Pia naye anahitaji uangalizi, lakini sio sawa na mtoto wa kike, kwa sababu kama tunavyoona mwisho wa yote huyu mtoto wa kike ndo anaishia kuja kupata mimba ya utotoni ambayo inampelekea sasa hataweza kuendelea na masomo, wakati mtoto wa kiume kule ataendelea tu kusoma. Huyu mtoto wa kike ataacha kusoma, maisha yake ndo anaanzia pale kuharibika sasa. Future yake inaharibika kuanzia pale. Kwa hiyo malezi ya mtoto wa kike yawe tofauti sana. Yani wanawake, yani wazazi wote wawili wanatakiwa wamsimamie sana mtoto wa kike, na huyu mtoto wa kike mwenyewe ajitambue yeye ni nani, ana wajibu gani katika jamii, kwa sababu unaambiwa ukimwelewesha mtoto wa kike umeielimisha jamii nzima.
Lakini nahisi kama tatizo hili watu wengi wanafikiri labda liko vijijini. Hapa kwa mjini unaweza ukapaongeleaje?
Tatizo hili lipo kote mjini na vijijini. Hapa mjini kwanza ndio unaweza nikasema liko baya zaidi, kwa sababu hapa sasa hivi kuna hii watoto sasa hivi kuna hii teknolojia ambayo hata mjini hawana, mambo ya ma TV manini haya. Watoto wa mjini zaidi wako katika hatari zaidi ya kuharibika, kwa sababu huu utamaduni wa nchi za Ulaya upo zaidi hapa. Watu wanaiga sana mambo ya Ulaya, kwa hiyo wanaharibika sana, hata kimavazi utakuta watoto wanaharibika, wako kwenye ma Facebook wanaangalia mapicha tofauti tofauti. Mtoto wa kijijini sana angewekewa mazingira mazuri, mfano shuleni, au kama vile angejengewa hayo mabweni, watoto wa sekondari wakawa wanakaa, kuharibika kwao ingekuwa sio sana kama watoto walivyo wa mjini, kwa sababu mjini kuna mchanganyiko sana sana.
Lakini umezungumzia changamoto kwa ujumla za mtoto wa kike na wanawake. Katika ripoti yenu ya jana nimeona kuna suala la ukeketaji.
Ndio.
Hili likoje?
Swala la ukeketaji kwa kweli nalo ni changamoto kubwa sana ambayo bado inawakumba wanawake wa Tanzania. Kwa mfano, katika hiyo tafiti tulioifanya kati ya Januari na Oktoba 2015 katika wilaya ya Kondoa, tuligundua kwamba asilimia 39.9 ya wanawake ambao hao wanawake walikuwa tayari wajawazito Lakini walifanyiwa ukeketaji. Yeah. Umeona jinsi gani mwanamke anapopata changamoto yani. Alafu kwa mfano katika wilaya Mkalama na ni kata ya Mkalama huko ambako na ni kata ya Mkalama wanawake 2600, 2265 ambao walijifungua katika vituo vya matibabu 115 pia walifanyiwa ukeketaji.
Athari unaweza ukaizungumziaje?
Athari ni kubwa sana kwa sababu katika kufanyiwa ukeketaji linakuwa tatizo katika kujifungua. Wanawake wengi wanapoteza nani uhai. Wanawake wanaweza wanakufa, wanatoka damu nyingi. Yani inakuwa ni unahatarisha sana maisha ya mwanamke ambaye ni mama yani wa taifa.
Lakini ni mbinu gani ambazo haswa wanazitumia kufanya ukeketaji? Maana